Naitwa Ali Salum Mwinda, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Somanga. Ni mjumbe wa kamati ya siasa kata ya Somanga, lakini pia ndio msimamizi wa chama wa kata hii ya Somanga. Chama cha Mapinduzi kata ya Somanga kushirikiana na uongozi wa chama ngazi ya wilaya, mkoa, taifa, kupitia maelekezo yao ya chama tumemaliza michakato yote kama tulivyokuwa tunapata maelekezo kupitia viongozi wetu wa ngazi za juu, na leo tumeenda kuchukua fomu ya udiwani katika serikali kuhakikisha tunakwenda kufanya chaguzi mkuu Oktoba katika ngazi ya udiwani, ubunge, lakini pamoja na urais. Imani yangu kubwa, tutahakikisha kila namna Chama cha Mapinduzi kinachukua ushindi katika maeneo yote, katika maeneo ya udiwani katika kata yetu, lakini tutahakikisha ubunge tunapata kura nyingi sana, lakini pia tutahakikisha katika kura ya urais tutapata kura nyingi sana kupitia wanachama wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pamoja na wananchi wa kata ya Somanga. Tunaamini kabisa watatunga mkono kwa kiasi kikubwa, na sababu zipo nyingi za kukiunga mkono chama chetu kutokana na utekelezaji wa ilani yetu ya chama, namna ulivyoboreka, ulivyoboreshwa kwa uzuri, lakini tunavyotekeleza sasa zile ahadi zetu tunazotoa kwa wananchi kupitia miradi mbalimbali ambayo tumepokea katika kata hii ya Somanga. Tuna mipango mingi sana na vikao mbalimbali vya kata vinaendelea. Vikao mbalimbali vya kata vinaendelea. Kwanza, jambo la kwanza kabisa tunahakikisha makundi tunayavunja yote. Tunajua kwa kipindi hiki ambacho tumepitia kipindi cha mchakato wa uchaguzi wa kura za maoni, kunakuwa na makundi mbalimbali. Kuna watu wanakuwa wanawapenda baadhi ya watu, hawa wanawachukia, lakini sisi kama chama tumejipanga kwanza kwenda kuvunja makundi. Tunaenda kuvunja makundi katika matawi, lakini tunavunja makundi kule katika mashina chini kabisa kule kwa mabalozi kule. Tunaamini kule kuna watu wengi sana, lakini si hivyo tu, tunakwenda kuvunja makundi sasa katika hivi serikali zetu za vijiji, kwa sababu wapo wenye viti wa vitongoji, wapo wajumbe wa serikali za vijiji, lakini wapo wenye viti wa vijiji. Hao nao wote hao tumejipanga kwenda kuongea nao ili mradi tu kuhakikisha chama kinakaa imara, lakini chama kinakuwa na lengo moja la ushindi tu wa Chama cha Mapinduzi. Na Mheshimiwa Manjonjo, tuna imani kubwa na Mheshimiwa Saidi Bakari Manjonjo kwa sababu tumekuwa naye, tumeishi naye katika miaka 5 iliyopita, na ndio maana kwa kipindi hiki amepata kura nyingi sana katika kura za maoni. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu vile namna alivyokuwa amejishepu kwa kipindi kile cha miaka 5 iliyopita, lakini namna alivyokuwa anasimamia utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuweka mambo vizuri, lakini maadili mazuri, mtu mmoja mmoja na makundi mbalimbali. Kwa hiyo tuna imani naye kubwa sana, tunakwenda kumalizia yale mambo mengine ambayo machache yaliyobakia katika kata yetu hii ya Somanga. Changamoto zilikuwa nyingi sana. Tunajua kata hii ilikuwa mpya, kata hii mpya ni kata chache sana mpya zinapiga hatua, lakini haziwezi kupiga hatua kama utampata diwani ambaye ana mvuto, lakini ana huruma na wananchi. Na imani na Manjonjo kwa sababu ni mtu mwenye huruma, lakini mwenye imani, lakini mwenye uvumilivu. Na hiyo ndio imani yetu kubwa na kwa Mheshimiwa Manjonjo. Tunaamini kabisa kupitia sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Somanga na yeye mwenyewe kwa kushirikiana pamoja na viongozi ngazi za juu, ushauri wao, tunakwenda kufaulu zaidi. Na hicho ndio kitu ambacho Tumemrudisha tena.